Mmoja kati ya wafalme alilala na kuota ya kwamba meno yake yote ya mbele ni yenye kung'oka na kuanguka chini, hali ya kuwa yeye ni mwenye kushuhudia kitendo hiki. Kitendo hiki kilimfanya yeye kutafuta mfasiri na kumuita aje amfasirie ndoto yake. Alipofika mfasiri yule akasema na kumwambia mfalme, ewe mfalme, ndoto yako inamaanisha ya kwamba watakufa ndugu zako wote, hali ya kuwa wewe ni mwenye kushuhudia vifo vyao mmoja baada ya mwingine. Kitendo hiki na tafsiri hii ilimpa hasira mfalme huyu na kupelekea yeye kuamrisha ya kwamba mfasiri huyu awe ni mwenye kupelekwa jela na kufungiwa huko. Bado akazidi kutafuta na kuita mfasiri mwingine apate kumfasiria ndoto yake. Alipofika mfasiri wa pili, tafsiri yake haikuwa tofauti na yule wa mwanzo. Jambo hili lilimzidishia hasira maradufu, jambo lililompelekea mfalme huyu kuamrisha ya kwamba mfasiri huyu awe ni mwenye kufungwa pamoja na yule mwenzake wa mwanzo. Bado aliendelea kutafuta na kuita mfasiri wa tatu apate kutafsiriwa ndoto yake. Alipofika mfasiri wa tatu, baada ya kuhadithiwa ndoto ile na mfalme, kwanza mfasiri huyu alitabasamu. Baada ya kutabasamu akamwambia, ewe mfalme, hakika umeliona jambo la kheri kabisa. Akasema, hakika ya wewe kati ya ndugu zako ndio utakayeishi umri mrefu miongoni mwao. Kwa hakika ni kwamba tafsiri ya hawa wawili wa mwanzo na huyu wa tatu basi hazina utofauti katika maana na kusudio lake, ikimaanisha ya kwamba ikiwa mfalme atakuwa ni mwenye kufiwa na ndugu zake wote hali ya kuwa ni mwenye kushuhudia, inamaanisha ya kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuishi umri mrefu kati yao. Lakini kisichofichika ni kwamba utofauti kati yao ni katika njia ya ufikishaji wa maneno yao. Mazingatio mpaka hapa ni kauli na wito wa Muumba mbingu na ardhi kwetu sisi waja wake. Na je, tusipoitikia wito wa Muumba mbingu na ardhi tukaufahamu na ukutufaa, ni wanani baada yake tuitikie na utufae? Anasema Muumba mbingu na ardhi baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waqulu qawlan sadida, enyi mlioamini mwogopeni Mwenyezi Mungu nasemeni maneno ya sawa sawa. Yuslih lakum a'malakum, apate kukutengenezeni vitendo vyenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na akusameheni madhambi yenu. Kwa maana hiyo ni kwamba tuwe ni wenye kuchagua maneno yetu kabla ya kuyatoa midomoni mwetu, kama tuchaguavyo nguo zetu kabla ya kutoka majumbani kwetu, kwani maneno haya yanaweza ikawa ni sababu ya furaha yako au huzuni yako, kudharauliwa au kuheshimu kwako, kupendwa au kuchukiwa kwako. Basi ni wito wa Muumba mbingu na ardhi. Basi tuwe tayari kukimbilia wito huu ili tuweze kufaulu. Nao ni kwamba waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyo sawasawa. Kuwa ni mwenye kufikiria kabla ya kuzungumza kwako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.